Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika BIMASHADA. Kila inapofika siku kama leo tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanawake ambao wanafanya shughuli mbalimbali, ikiwa ni za kibunifu, lakini nyingine ni katika tasnia walioisomea, ama wengine hubuni tu mambo na kujipatia kipato. Na hii leo tumekita kambi maeneo ya Kijichi, huku tumekuja kukutana na Clara Sanga. Clara ana historia yake ya kutueleza hii leo, lakini atatuambia pia kuhusiana na furaha aliyoipata baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mapema kabisa wakati kulikuwa kuna hitimisho la kongamano la mfuko sawa kwa wote. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu historia ya Clara ambaye tumekuja kuzungumza naye, lakini pia BIMASHADA haitaishia tu kumfahamu Clara, tutapata kufahamu shughuli anazozifanya ikiwemo swala zima la lishe, kwa sababu Clara yeye anafanya masuala ya lishe. Lishe ya namna gani na muhusu nani nani na nani anaguswa katika lishe hii. Tunafahamu wanawake bwana, tunahakikisha pale nyumbani mambo yanakuwa mazuri, na si mazuri kwa maana ya usafi, baba aende kazini, watoto waende shule, lakini ni afya pia na ya tumbo, ambapo si tumbo tu kwamba una tumbo ushibe tu, lakini uwe na afya njema, kwa maana lishe pia inaenda moja kwa moja katika kujenga mwili wako na kupata afya bora na imara zaidi. Mimi ni Shamimu Mlacha. Karibu katika BIMASHADA ya TBC1, na moja kwa moja tukirejea hapa taanza kuzungumza na Clara atueleze kuhusiana na safari yake. Mhitimu huyu ambaye ameamua kujikita katika kuwasaidia watoto wale ambao wanazaliwa wakiwa na udumavu ama changamoto ya masuala ya ukuaji, basi kuna kitu anafanya kwa ajili yao. Karibu katika BIMASHADA. Na mtazamaji, kama nilivyokueleza, nikirejea hapa nitakuwa nikizungumza na Clara kama unavyomuona na kama unavyoshuhudia pia pamependeza kweli kweli. Tutakwenda kupata darasa hii leo kuhusiana na lishe, lakini kama unavyoona hiki ni moja kati ya kifungashio ama humu kuna unga ambao ndio unapatikana ambao unatengeneza Clara. Clara, unga bora wa lishe. Hongera sana Clara.
Asante madam.
Pengine tuanze kwa kufahamu historia kidogo kuhusiana na idea wenyewe wanasema wazo lilitoka wapi mpaka kuamua kuja kufanya kitu kama hiki?
Nipende kuwashukuru TBC1 kwa kuwa kipaumbele katika kufuatilia yale mambo yote ambayo ni muhimu katika jamii, ambayo yanapaswa jamii ifahamu kwa wakati. Kama ulivyokwisha nitambulisha, kwa jina naitwa Clara Josephat Sanga, ni mhitimu wa chuo kikuu, lakini vile vile ni mwelimishaji wa kujitolea pamoja na wenzangu katika hospitali za manispaa ya Temeke. Nipende vile vile kushukuru manispaa ya Temeke kwa kutuamini vijana, lakini vile vile kutupa kibali kutoa elimu ya lishe katika hospitali zinazohusika katika ile wilaya ya Temeke.
Safari ilikuwaje?
Safari kwa kifupi, safari ilikuwa ni ya misukosuko, safari iliyokuwa inahitaji uvumilivu, lakini hata kujipa muda wa kufikia hata leo TBC1 kunifata ilikuwa ni uvumilivu na kusubiri wakati sahihi. Lakini ni safari ambayo ilikuwa inahitaji kwanza kujitoa na uzalendo, lakini vile vile kuangalia nini unakiona, kwa sababu sio kila unachokiona wewe na wenzako wanakiona. Ndio maana nilianza peke yangu kama mmoja wa kujitolea hospitali katika hospitali tatu za manispaa ya Temeke, lakini baada ya kuona mwitikio ni mkubwa, uhitaji ni mkubwa kwa kile ninachokitoa katika wale wamama ninaowakuta mahospitalini, nikaamua kualika wenzangu ambao ni wamehitimu vyuo mbalimbali kutoka SUA, kutoka chuo cha ustawi na Mwalimu Nyerere.
Mtazamaji wa TBC1, BIMASHADA iko hewani. Clara ambao unamsikia hapa na akieleza safari ya mafanikio yake, lakini akieleza na namna ambavyo vijana wenzie kuna wakati walikuwa wakikata tamaa, lakini wakati mwingine wakiamka na kwenda kusonga mbele. Lakini kubwa changamoto alisema ni swala zima la nauli, kwa maana ya kuweza kufika katika hospitali kwa ajili ya kutoa elimu, kuelimisha kina mama namna ambavyo wanaweza wakawapa watoto wao lishe bora na wao wenyewe wakapata Lishe kwa ajili ya kupata maziwa kutosha ambayo yatamtosheleza pia na mtoto. Clara alipata wasaa kupatiwa usafiri na Rais Samia Suluhu Hassan mapema tu baada ya kukutana naye wakati wa maonesho. Ilikuwa ni katika mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote, mfuko ambao uko chini ya Mama Anna Mkapa. Tutapata kutazama kwa uchache namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akitoa maelekezo hayo, maagizo hayo kwamba Clara pamoja na wenzie waweze kupatiwa bajaji kwa ajili ya shughuli zao, ili kuweza kuwafikia wanawake, watoto pia wengi ambao wanakumbana na changamoto. Tukapata kutazama kwa uchache tu vile ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan alitoa kauli hiyo.
Katika maonyesho yale nilimkuta kijana mwanamke anayeshughulika na mambo ya lishe. Ametoka chuo, hana kazi ya kufanya, kachemsha kichwa afanye nini, akasema naingia kwenye mambo ya nutrition. Ameanza kupita mahospitali na kutoa elimu ya nutrition kwa wamama waliolazwa na watoto wake. Asante Katu. Nimemuuliza umetoka wapi, anasema Temeke, lakini wana shida ya usafiri. Sasa mkuu wa mkoa anataka wakamate halmashauri ya Temeke, watoe fedha wanunue bajaji kwa ajili ya kikundi hiki cha vijana.
Nashukuru sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mawazo ya kawaida na kibinadamu nilijua ni ndoto. Nashukuru Mungu, liko Sabasaba hapo kwa ajili ya kuandaa vitu vya maonyesho, nikapigiwa simu, "Clara, unapaswa kuja kupokea zawadi yako ya bajaji."
Mtazamaji wa TBC1, ni Rais Samia Suluhu Hassan, pasi na shaka pia umemuona Clara namna ambavyo alikuwa akitokwa na machozi. Huyu alikuwa na kubembeleza ni nani na upo naye katika shughuli zako?
Hapana, yule ni mmoja wa wajasiriamali, mtoto wa kuna mama ni mjasiriamali, kwa hiyo mtoto wake yule anakuja naye kwa ajili ya kumfundisha ujasiriamali.
Clara, ulijisikiaje? Maana najua pale ulikuwa unalia, ni furaha najua iliyopitiliza, lakini sasa kazi zako ni kama zimeenda kurahisishwa, kwa maana unapopata bajaji kama ilikuwa ni kilio mpaka wengine wakawa wanakuacha njiani, ina maana kwa sasa mambo yanakuwa mazuri. Pengine baada ya kukabidhiwa bajaji, kabla tujaendelea na mengineyo, sasa hivi kazi zikoje na unalipi? Najua unalo la kumwambia Mheshimiwa Rais.
Yaani hapo yako mengi, ila kwa machache kabisa, kwa uchache. Cha kwanza, kilio kile ilikuwa nakumbuka mambo niliyoyapitia, misukosuko, kila kwenye mafanikio hakuna aliyefika bila kupitia changamoto. Hakuna aliyefika bila kudondoka na kunyanyuka tena. Kwa hiyo ilikuwa inanipa nguvu, alafu hata ile kutokuamini kama rais, tena rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, anasikiliza mangapi, ana shida za watu wangapi. Lakini kwa mara ya kwanza akusikilize, hapo hapo achukue jukumu tena la kulikumbuka na kuanza tena kutoa maagizo. Kwa kweli sio kitu kirahisi, ila tu ni hekima, upendo, lakini na umama alionao huyu rais wetu. Ndio maana tunasema mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ni kitu cha tofauti, ni kiumbe wa tofauti ya. Napenda kufikisha hizi salamu kwa mama yetu kuwa ametubeba vijana wengi. Na ile bajaji itaenda kufanya kazi kama alivyotuagiza, katupa miguu ya kwenda. Tutaenda, tutawafikia wengi.
Kwa maana spidi sasa inaongezeka.
Sana sana sana. Kuna mambo mengi sana tumeandaa.
Clara, sasa wakati mtazamaji anaendelea kutufuatilia, naamini hii leo isiishie tu kujua historia ya Clara na shughuli anazofanya. Darasa kidogo kuhusiana na vitu unavyovifanya mpaka unga unapatikana unakuwa hapa katika ujazo tofauti tofauti. Kwanza hebu tupitishe kidogo katika hivi vitu ambavyo vinaonekana hapa, ni vitu gani na vina umuhimu gani katika ukuaji wa mtoto, lakini hata kwa mama ambaye ananyonyesha. Vitu hivi vina umuhimu gani, na je, kuna darasa lolote ulipata katika vitu hivi mpaka sasa kuona kwamba hiki nikichanganya na hiki nitapata hiki, kitaleta afya hii ama kitaongeza hiki kwenye mwili wa mwanadamu, mwili wa mtoto na ukuaji wake?
Nimeenda SIDO kwa ajili ya kujifunza elimu ya usindikaji, kwa sababu huwezi ukaandaa kitu ukampelekea mtu bila kuwa na uhakika, bila kuwa na elimu ya kutosha kwa kile unachokiandaa, kwa sababu kuna vitu unaweza ukavichanganya kwa pamoja vikaleta allergy kwa watoto. Kwa hiyo nilienda SIDO, lakini haikutosha kwa sababu niko hospitalini, sikutaka kuyaibisha Na niyo manispaa yangu kwa kupeleka vitu vibovu ambavyo vitanifanya niingie hatiani. Nikaenda TFDA kipindi hicho, TFDA kipindi hicho walikuwa na mamlaka ya chakula na dawa ya, nikaenda wakanipatia vibali. Kwa hiyo pamoja nilikuwa siuzi mahospitalini kwa sababu tulikuwa tunashindwa hata even kubeba hivi vitu. Lakini hata kama ni utanipigia simu nikakuelekeza uje uchukue kitu ambacho kimethibitishwa na mamlaka ya chakula na dawa. Kwa hiyo nina mafunzo kiasi, lakini nilikuwa wa kwanza kujua na kujifunza kila inapoitwa leo. Ndio maana Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Dr. Charles Malale wa manispaa ya Temeke, alikuwa ni afisa lishe ambaye mimi nilikuwa Jumamosi na Jumapili namtafuta akiwa free, lakini kulikuwa kuna wakati naenda ofisini kwake anipe vile vitabu na mwongozo wa kuhusu masuala ya lishe. Lakini ukiingia kwenye simu yangu, ukiingia Instagram yangu mimi imejaa habari za lishe. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho nilikuwa nakifanyia kazi. Kwa hiyo basi, kutokana na hiyo nikajifunza makosa mbalimbali yanayotendeka katika uandaji wa lishe, hiyo kupelekea wamama wengi kulalamika watoto hawapendi kula, watoto uzito hauongezeki. Sasa nikajua tatizo ni nini, nitafute tatizo ili nijue kusaidia hili swala. Nikaona kuna changamoto ya wamama kushindwa kunyonyesha watoto wao. Mtoto uzito hauongezeki kwa wakati, matokeo yake watoto wanapata udumavu wakiwa wadogo. Kwa hiyo nikaangalia makosa yaliyokuwa yanafanyika, yalikuwa makosa madogo madogo ambayo yalikuwa yanaleta athari kubwa. Cha kwanza kabisa, wamama wengi hawajui kuandaa lishe. Alafu mbaya zaidi, anapokuambia nimeandaa lishe, mama anategemea ile lishe imebeba kila kitu, kitu ambacho ni kibaya, lakini vile vile kinaleta athari kwa watoto. Cha kwanza kabisa, ningependa kuonyesha huu mfano ulio hai. Hapa kuna kundi la nafaka. Hizi nafaka ziko tofauti tofauti, na hili kundi tunasema ni kundi la vyakula vya wanga. Kuna ngano, kuna mahindi, kuna ulezi, kuna mchele, kuna mtama. Sasa mama anaandaa hii kama lishe yake, vyote anavichanganya kwa pamoja, anaandaa kama lishe. Matokeo yake akishampa mtoto hivi, mchana anatoa hiki kitu kimoja, anapika ugali. Usiku anatoa hiki kitu kimoja ambaye ni mchele, anampikia ubwabwa. Lakini akimaliza kunywa uji anapewa chai, ambayo hii chai inakuwa na mkate, maandazi au hata mihogo. Kwa hiyo unakuta asubuhi hadi usiku mtoto kabezi kwenye kundi moja ambalo ni vyakula vya carbohydrate vyenye kuupa mwili nguvu.
Moja.
Matokeo yake watoto wanapata choo kigumu. Matokeo yake uzito hauongezeki kwa sababu hapa kuna vyakula vinavyoongeza uzito asilimia zote.
Mm.
Matokeo yake watoto wanakosa hamu ya kula kwa sababu vitamini mbalimbali ndio zinampa mtoto hamu ya kula. Kwa hiyo sasa nini kifanyike katika hii? Ndio maana nilikuwepo mahospitalini.
Mm. Mm.
Sasa kuna baadhi anakwambia hivi, mimi naweka karanga, kama ni protini anapata kwenye karanga, lakini si kweli.
Mhm. Anapata kwenye karanga.
Hii protini ipo ndani ya karanga, lakini haistahili kuchanganywa na vitu vikavu au na nafaka. Kwa sababu gani tunasema hivi? Hii ina asili ya mafuta, lakini vile vile karanga ina asili ya kufyonza unyevu kutoka nje. Hata ikiwa kwenye kopo utaona ndani kuna unyevu. Lakini cha tatu, karanga unapochanganya kwenye vitu kama hivi, mpaka hivi vikuje viive, karanga inakuwa imeshaungulia. Ndio maana hata wapishi wengi wa karanga wa uji, kama mmechanganya na karanga, utakuta ule uji chini umeungulia.
Mm.
Sasa basi, ile harufu ya kuungulia, mtoto kila siku unampa uji huo wenye ile harufu inakinaisha. Lakini karanga ina mafuta mazito ambayo inawahi kukinaisha. Hata wewe mtangazaji, ndugu mtangazaji, nikikupa pakti moja ya karanga, ukila hautatamani kuendelea kula.
Mm. Kweli.
Vipi kwa huyu mtoto ambaye kila siku anakunywa uji huo wenye karanga?
Mhm.
Mwingine anasema hivi, naeka soya kwenye hii lishe, lakini wamama wengi hawajui kuandaa hii soya.
Mm.
Matokeo yake hii soya baadaye iwe msaada kwa mtoto, inapelekea yule mtoto kupata allergy mbalimbali, au la sivyo huyu mtoto kuto kuongezeka uzito, kwa sababu kwenye soya kuna kitu kinaitwa antiprotein. Usipokitoa aidha kwa kuchemsha au kwa kukaanga au kwa kuloweka, kinazuia protini isifanye kazi. Kwa hiyo wamama wengi wanalalamika, mimi namchanganyia mtoto kila kitu lakini mtoto habadiliki. Ni kwa sababu hiyo. Hapa ndo kuna makosa. Nini kifanyike?
Mhm.
Nikagundua, nikasema hivi, hapa natakiwa nije na vitu tofauti ambavyo cha kwanza kabisa huyu mtoto atapata karibia makundi matatu au manne ya chakula kutoka kwenye uji aina moja.
Mm.
Kuna mbegu za maboga, wengi tumezoea zile nyeupe. Nikafanya utafiti, kuna kipi cha zaidi katika hizi mbegu za maboga. Nikagundua kuna hizi mbegu za maboga nyeusi, ambazo hizi mbegu za maboga nyeusi nazizalisha mwenyewe, ambazo zina virutubisho lishe vingi sana katika mwili wa binadamu.
Unazizalisha mwenyewe kwa maana una shamba, Clara, ama una
Hapana, mimi ninawaratibu wakulima. Kuna vijiji kadhaa ambavyo wananilimia, kwa sababu hii hazipatikani kila sehemu na hazikubali kila sehemu. Kwa hiyo wananilimia, alafu mimi ndo nakuwa mnunuzi wao.
Kwa hiyo kuna fursa nyingine ya ajira ya watu pale. Tuendelee na mchanganuo huo.
Ehe. Kwa hiyo hizi mbegu za maboga zimeonekana zikifanya kazi nzuri sana. Cha kwanza zina wingi wa omega 3 na 6 ambayo watu wengi wanazitumia kwenye Blue Band, kwenye nini, lakini humu unapata kwenye chakula cha organic. Lakini vile vile kuna viazi lishe. Watoto wengi sasa hivi wadogo wana shida ya macho, watoto wengi vitamini wanakosa. Sasa kwenye viazi lishe kuna wingi wa vitamini mbalimbali, vitamini A, beta carotene kwa wingi na kadhalika. Lakini niliweka mahindi lishe. Kwa nini tuliweka mahindi lishe badala ya mahindi ya kawaida? Najua mahindi ya kawaida mchana utakula ugali. Kwa hiyo basi natafuta mahindi lishe ambayo yana vitamini badala ya carbohydrate tu peke yake au wanga, lakini kuna vitamini ndani yake. Kama unakumbuka miaka ya njaa ile miaka ya 90 90, tulivyokuwa na njaa tuliletewa haya mahindi. Na watu sasa tukaclaim kama ni mahindi ambayo hayana thamani kwa sababu tuliletewa wakati wa njaa.
Yana thamani.
Kumbe wenzetu wako na upeo mkubwa. Kama huyu mtu ana njaa, nikimpa mahindi meupe yenye carbohydrate peke yake hayatatosha. Kwa hiyo wakaamua watuletee ambayo humu tutapata carbohydrate lakini tutapata na vitamini. Sasa hivi ndo tunaanza kuelimisha, jamani, sio chakula cha njaa au mahindi ya njaa. Kuna ngano isiyokobolewa, kuna hapa almond. Almond hizi ni mbegu ambazo zinatoka nje, hapa Tanzania bado, ila kuna miche kama miwili mitatu tumegundua iko Zanzibar, tutaendelea kuifanyia utafiti. Hizi ni mbegu ambazo zinasaidia afya ya ubongo. Tunakula vyakula vingi vyenye kutunenepesha, kuimarisha mifupa, kinga za mwili na vitamini. Lakini asilimia kubwa wa Afrika au labda wa Tanzania, vyakula vya ubongo hatuli wala hatuwekei mkazo. Matokeo yake tunaishia kusema jamani, watoto wa kanda ya Ziwa wako very bright.
Yeah, wanakula samaki.
We, ni kwa sababu ya samaki. Sasa kwenye samaki atapata madini chuma, atapata calcium kwa wingi, omega 3 za kutosha. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa yuko vizuri. Sasa tukasema hivi, hawa wamama wangu ambao ninawasaidia manispaa ya Temeke kupewa dhamana ya kuwafata na kuwafikia, basi niwaandalie vitu kama hivi. Kwa hiyo lishe kama hii ukichanganya kwa pamoja, na sio kama nachanganya hii nikachanganya kwa pamoja, hapana, nakuwa natenganisha tenganisha. Yaani lishe mimi sitaki mtoto aizoee. Virutubisho hivi atapata safari hii, virutubisho vingine atapata safari nyingine. Sio kama ulezi hautatumika kuandaa lishe. Ulezi utatumika, ila utachanganywa kwenye sahani kama hii au kwenye lishe kama hizi. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa anapata afya. Sasa basi, hii lishe mtu yoyote anaweza akatumia.
Kwa maana ya mtoto, kijana, mtu mzima, mama.
Mtoto, mtu mzima, mgonjwa, nini, kwa sababu imebeba vitu muhimu vyote. Sasa kwa watoto, kwa sababu ndio niko nao mahospitalini, nikasema hivi, kuna watoto wana changamoto ya hatua za ukuaji. Mtoto anafikia kipindi cha kukaa, anapata homa kali, anaendesha na kadhalika. Akisimama hivyo hivyo, akiota meno hivyo hivyo.
Kwa maana kila hatua ya ukuaji wake anakutana na changamoto.
Kila hatua ya ukuaji. Na ukitaka kuchunguza, mtoto akikaa na maisha ni nyonga, inabidi iwe imepata virutubisho lishe vya kuimarisha mifupa. Akisimama ni mifupa. Akiota meno ni meno. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kitu kinachoimarisha mfupa kinaimarisha meno, kinaimarisha ubongo, kinaimarisha na kucha. Sasa nikaja na kitu kama hiki. Dagaa, unga wa dagaa. Unga wa dagaa nimeandaa lishe yangu. Aidha nimechukua vitu viwili na kutoka huku vitu viwili na huku vitu viwili nikachanganya. Sasa uji umeiva. Nachota kijiko kimoja cha dagaa, kijiko kidogo, na kologea kwenye ule uji wa mtoto. Jumanne nachukua siagi ya karanga. Sasa nilishasema huku hatutakiwi kuchanganya karanga kwenye nafaka.
Kwa sababu inawahi kuiva, kwa hiyo tunapoteza kila kitu.
Yeah. Tunapoteza virutubisho. Lakini hata unga unawahi kuharibika.
Sasa karanga inasagwa, aidha ni siagi au karanga ya kawaida. Unasaga, unaweka kwenye chupa kama hii ambayo uji umeiva, unachota kijiko kimoja unakorogea. Siku nyingine unachukua unga wa alizeti unakoroga kwenye ule uji wa mtoto. Siku nyingine kuna huu unga wa almond ambayo humu inawezekana labda sasa wakati huo nimeandaa lishe ambayo haina almond au labda ina almond, unaongeza kuongeza thamani ya uji.
Ndio hivi sasa.
Siku nyingine kuna huu unga wa ubuyu. Vitamini C, watoto wengi wanakosa vitamini C. Kwa hiyo kama wanakosa vitamini C, inabidi tuangalie vyakula vitakavyowapa vitamini C. Na vyakula vyote vyenye asili ya uchachuchachu, chungwa, ukwaju, limao, nini, ina wingi wa vitamini C. Sasa nachukua unga wa ubuyu namchanganyia mtoto kwenye ule uji wake ambao umeshaiva. Siku nyingine ninaweza nikamwekea unga wa lozela. Uji kidogo, robo kikombe, nachukua unga wa lozela huu namkorogea. Kwa hiyo huyu mtoto mpaka aje apate shida ya maradhi inakuwa ni changamoto, kwa sababu tayari virutubisho vinatoka kwenye vyakula, inakuwa ni kinga, lakini vile vile na tiba katika nini, katika hali ya ukuaji wake.
Hapo tumalizie na hivi alafu tuende kwenye kusaga, maana muda pia si rafiki. Hii ni nini na hivi vingine?
Sawa. Hii hapa ni maziwa, hii ni tui la nazi, haya ni mayai. Sasa hivi vyote vinaongeza thamani ya uji kwa wale watoto ambao tunatamani wakue vizuri. Kwa hiyo asubuhi unaamka mapema, unakuna nazi yako, lile tui zito la kwanza kabisa unamchanganyia kwenye uji wa mtoto. Yaani unakaribia kutoa uji jikoni, kama dakika mbili, dakika ngapi unamimina lile tui la nazi. Haya ni maziwa, tunajua watu wengi wanachanganya sana haya, hivi vitu vingine hawavitumii. Kwa hiyo sasa wale watoto ambao hawapendi kula, unavyokuwa unambadilishia badilishia hivi, kwanza haimkinaishi, lakini vile vile inatengeneza appetite au hamu ya kula ya mtoto iendelee kuwa sawa.
Clara, muda unakimbia kweli kweli na naona darasa limeniingia pia kama mama, lakini naamini na BIMASHADA anayetufuatilia atakutafuta zaidi kufahamu mengi zaidi. Unga wako unapatikana katika ujazo wa aina ngapi na wapi na wapi pengine mtu akikutaka, lakini pia utatuonyesha kwa mfano tu namna ambavyo unachanganya namna moja na nyingine na kupata ile lishe.
Sawa. Lishe yetu tumeiweka katika sehemu tofauti tofauti kutokana na kipato. Tumeweka kwenye kilo 2, tumeweka kwenye kilo 4, tumeweka na kwenye nusu, kilo 1, ili kila mtu achukue kutokana na kipato chake. Kwa hiyo kwa mfano kama ile kilo 1 tunauza bei rafiki kabisa 6,000, kilo 2 tunauza 12,000, hii kilo 4 tunamuuzia mteja kwa 22,000. Kwa hiyo sasa hizi hapo unaweza ukachukua unga wako, ukachukua na hivi vitu ambavyo siku nyingine unakuwa unamchanganyia changanyia. Ili mtoto hata huu asiuzoee, lakini vile vile apate virutubisho.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama ambavyo Clara hapo amekamilisha kwamba kama mwanamke unaweza kununua kitu kwa ajili ya kujipendezesha, sidhani kama inaweza ikawa shida kwa ajili ya mtoto wako, ukuaji wa mtoto wako. Usipoitumia leo kwa ajili ya afya bora ya mtoto wako, utaitumia kwa ajili ya matibabu. Lakini kwenye matibabu tunajua kuna mawili, na ndio maana tunaelezwa katika dawa kuna 50% za ambayo ni tiba, lakini kuna 50 ile ya sumu, kwa maana ya kwamba utaweza kuharibu vitu vingine ndani ya mwili wa mtoto wako. Unaweza ukaharibu figo kwa sababu ya kuendelea kumpatia mtoto wako dawa. Kwa nini dawa ya mtoto wako ama tiba ya mtoto wako isiwe katika upande wa lishe ili aweze kuimarika na kukua vizuri kabisa? Tupo na Clara BIMASHADA ambaye tumemtembelea hii leo. Darasa limetuingia vilivyo. Kama unavyoona kidogo mpaka naishiwa maneno ni kutokana na darasa tulipata leo. Kwa hiyo wakati tunakamilisha, Clara atatuonesha ufundi na ujuzi katika hii mashine. Clara, mashine inaweza ikawa ni maana kuna mzazi ambaye anaweza anatufuatilia sasa BIMASHADA akatamani kununua mashine, nayo ina gharama kwa kiasi gani?
Mashine hii ni ndogo lakini ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo hii hapa inategemeana, bei ni tofauti tofauti.
Kabisa. Haya, tuchanganyie kidogo tuone kama muda huu utakuwa nao.
Sawa. Bahati nzuri nimeshaweka huku, kwa hiyo cha kufanya hapa tutawasha.
Na huko kuna mchanganyiko wa hivi hivi.
Nimechanganya tofauti kidogo.
Kwa hiyo hapa ndio unga uko tayari. Kwa maana ya hivi vinavyoonekana hapa kwenye lebo ndivyo vipo humo.
Vipo humo ndani. Kama unavyoona huu hapa.
Kilo 4 hii.
Kilo 4.
Hebu tukamilishe hapo kwa wito wako.
Cha kwanza kabisa nipende kuwashukuru vijana wenzangu kwa sababu wamekuwa kipaumbele kunitafuta na kuomba ushauri wa mawili matatu. Lakini vile vile niendelee kuwasisitiza. Na huwaga napenda kusema tangulia ikukute kuliko ukasimama isikukute. Kwa hiyo tutangulie kufanya kazi bila kuangalia sana maslahi. Maslahi huwaga yanatokea baada yaani ile kazi yako ulivyoifanya ndio itakupa maslahi baadaye. Kwa hiyo tujitoe tufanye kazi, na kwa wale ambao watatamani kuungana na mimi, kwa sababu wilaya ni nyingi, Tanzania ni kubwa, mama katupa fursa, katupa bajaji, wengine mtakadi kwenye kedi. Tutaenda kufanya kazi. Tuungane tufanye kazi kwa ajili ya kuhakikisha tunaokoa watoto wetu, vijana wadogo zetu na wamama yetu ambao wako mahospitalini, lakini vile vile tunapata hata kujiajiri sisi wenyewe, kwa sababu kama hivi tunavyoandaa lishe tukawapatia, tukaona zinaleta matokeo chanya, inatupa hata sisi kipato kwa ajili ya kuendesha maisha yetu.
Clara, asante sana.
Tunashukuru madam.
Mtazamaji wa TBC1, tuna mengi tungependa kuyasikia kutoka kwa Clara, lakini muda pia si rafiki. Lakini naamini darasa alilotupatia japo kwa uchache utakuwa umeelewa namna ambavyo unaweza kukuza lishe ya mtoto wako ama kuongeza lishe kwa ajili ya mtoto wako. Namba zake ndio kama hizo unazoziona hapo. Precious anahakikisha kwamba unazipata pia katika runinga yako zinapita hapo, ni namba za Clara. Unaweza ukampigia kwa ajili ya kutaka kufahamu lishe. Na uzuri ni kwamba si kwa watoto, wazee, wagonjwa, wale wazima, lakini wanaona kwamba hawataki kutumia dawa, wanataka watumie chakula kama sehemu ya dawa. Clara anapatikana, mtafute na ataweza kufika hadi huko ulipo. Lakini kwa vijana wa maeneo mengine, wilaya tofauti, kwa sababu iko Temeke, inawezekana wa Kinondoni, Ubungo na kwingineko, mkachukua fursa hii na mkatazama kile ambacho mnaweza mkafanya kwa ajili ya kuokoa watoto wa maeneo husika. Mpaka wakati mwingine, Clara, asante kwa mara nyingine kwa wakati wako. Mtazamaji, asante pia nawe. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana hapa katika BIMASHADA, asante. Naendelea kutazama TBC1. Mimi ni Shamimu Mlacha.